Ikiwa na lengo la kuhamasisha wananchi na wateja wetu kuendelea kujiwekea akiba na fedha kwenye akaunti zao ili kuweza kujipatia zawadi mbalimbali ambazo tunazo. Kampeni hii itadumu kwa wiki 12. Hivyo tuombe mchangamkie fursa mbalimbali zilizopo, na itaenda kuisha Disemba 19. Kwa nini tumesema ni bonge la mpango kampeni? Hii ni kwa sababu washindi wetu mbalimbali wataondoka na zawadi ikiwemo fedha taslimu, friji, pikipiki maarufu kama Toyo ya miguu mitatu, mashine za kufulia, majiko ya gesi, lakini kubwa pia trekta za kilimo kama mnavyoiona hapo power tiller. Na hii ni juhudi tu za NMB kuhamasisha Watanzania utamaduni wa kujiwekea fedha na akiba ili kukabiliana na dharura mbalimbali ambazo wanakutana nazo. Na tunaamini kwamba utamaduni wa kujiwekea fedha au akiba kwenye account unamwepusha mwananchi wa kawaida kabisa na dharura, lakini pia kuangukia kwenye ile mikopo tunasema mikopo umiza. Na hili ni muhimu kwa kuwa ukiwa na akiba basi huwezi kwenda kwenye mikopo ya kausha damu. Hivyo tujenge utamaduni wa kujiwekea akiba, tujenge utamaduni wa kuweka fedha kwenye akaunti zetu. Na tuna zawadi mbalimbali kama nilivyokwisha kusema. Katika kampeni hii mshindi wetu wa jumla atajishindia zawadi ya shilingi milioni 100. Milioni 100. Ha? Kila wiki tutakuwa na washindi watakaojishindia fedha taslim shilingi 100,000, huku washindi wengine wakijishindia mojawapo kati ya friji, smartphone, TV, mashine za kufulia na majiko ya gesi. Leo kila mwezi kutakuwa na washindi wanne ambapo mshindi atajinyakulia shilingi milioni 5. Tutakuwa na jumla ya washindi 8 kila mwezi, kila miezi mitatu, pamoja na zawadi pamoja na washindi 6, yani wawili kila mwezi watajinyakulia zawadi ya vifaa vya kilimo kwa tila kama nilivyokwisha kusema. Mpaka sasa tumekuwa na washindi 64 tayari wa fedha taslimu, ikiwepo washindi 60 waliojishindia shilingi 100,000 moja. Washindi 4 wamejishindia shilingi milioni 5. Narudia tena milioni 5. Nasisitiza swala la kujiwekea akiba, lakini pia kuweka kwenye akaunti yako ili uweze kujishindia zawadi mbalimbali. Tumekwisha pia kupata mshindi wa jiko la gesi, vile vile tumepata mshindi wa mshindi wa friji kubwa la milango miwili, washindi wawili wa simu janja, lakini pia tumeshapata washindi wawili wa TV kubwa janja za nchi 76, ambapo tutamkabidhi mshindi mmoja pia leo. Leo tuko hapa kukabidhi zawadi kwa washindi wetu kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Tutaendelea kukabidhi zawadi, tunaenda kukabidhi zawadi ya Pawatila kwa mteja wetu ambaye anaitwa Bernard Kimario. Leo hapa Bernard Kimario atajishindia zawadi ya Pawatila. Lakini pia kuna mshindi wetu atajishindia microwave, anaitwa Chausiku Jindiga. Leo hapa atajishindia zawadi ya microwave. Lakini sio hiyo tu, tutachezesha pia draw leo hii nyingine hapa hapa kwenye meza hii ambapo tutashuhudia washindi wetu watatu wakiondoka na zawadi mbalimbali ikiwepo Pawatila, pikipiki ya magurudumu matatu kwa maana ya Toyo, lakini pia pesa taslim shilingi 100,000. Asante sana.
Kampeni maalumu tunayoiendesha benki yetu NMB, bonge la mpango, mchongo ndio huu. Kwa mchongo ndio huu tumeshinda. Wameshinda wateja wetu Pawatila na wamekabidhiwa, na mwingine ameshinda microwave.
Na leo mmeshuhudia pia draw yetu ikichezeshwa kwa umahiri kabisa na viongozi wetu hapa bila chenga chenga. Tumepata washindi, tumepata mshindi wa Pawatila kutoka Kenyatta Mwanza, lakini tumepata mshindi pia wa pikipiki ya gurudumu matatu kutoka Mwanza pia tawi letu la Pamba, lakini pia tumepata mshindi wa pesa taslim shilingi milioni 100,000 ambaye ametokea tawi letu la Loliondo. Kwa hiyo wote hawa tunawapongeza sana kwa ushindi huu mnono waliopata. Na nini kinatufundisha hapa? Tunawahitaji wateja wetu sasa kuhakikisha kwamba wanaweka pesa kwenye benki yetu ya NMB ili upate fursa ya kuweza kupata zawadi hizi ambazo tunazitoa kila kukicha. Kwa hiyo ndugu zetu, ndugu zangu, wateja wetu, tunawaomba sasa ni wakati mwafaka kuhakikisha huweki pesa zako sehemu nyingine yoyote, weka benki yetu ya NMB upate fursa ya kuweza kujishindia zawadi mbalimbali. Na kuna vijana wetu wanafungua akaunti, fungua akaunti, weka pesa ushinde.
Ni kuhakikisha kwamba washindi wanaopatikana wanakuwa ni washindi ambao kwanza wamekidhi vigezo vya ushiriki, lakini pia hata mshindi anapopatikana amepatikana katika vigezo ambao wasema hakuna upendeleo wote ambao unakuwa umetokea, kwa anapatikana katika ushindi wake ambao ni wa haki.